Neno huwa linatumwa, na kama huwa linatumwa manake lina akili, kwa sababu hauwezi kukituma kitu kisichokuwa na akili. Isaya 55 mstari wa 10, ndivyo lilivyo neno langu, halitarudi bure, litatimiza kusudi yale ambayo nimelituma kufanya. Neno Mungu anapoliachilia huwa linapewa assignment, wajibu. Lina uwezo pia ndani yake kufanya lilichotumwa kufanya. Uwezo wa neno kuleta matokeo hauji baadaye, baada ya neno, huwa unakuja na neno, upo ndani ya neno. Neno ni vitu vingi sana ndani yake, kimojawapo ni taarifa. Wengi neno linapokuja wanachopata ni taarifa, wanaishia hapo. No, kuna kitu kinaitwa roho ya neno. Ezekiel sura ya 2 mstari wa 2 anasema, naye aliposema na mimi roho ikaniingia. It means neno lilipokuja halikuja peke yake, lilikuja na roho ndani yake. Na nini kikatokea? Anasema ile roho ikanisimamisha. So every time neno linapokuja, usijifunie ulichosikia. Nenda hatua ya pili ya kuona kwamba roho ya hilo neno kuna kitu inafanya na wewe. Kwa tafsiri fupi ni kusema neno likitumwa kuhusu fedha, limekuja na roho ya kukufanya kuwa vile linavyosema kuhusu fedha. Likija kuhusu familia, lina roho ya kukufanya vile linasema kuhusu familia. Kwa haitakiwi kuwa tunasikiliza neno la Mungu. Inatakiwa kuwa tunapokea neno la Mungu.